Hiyo do from 33,000 tukachanga hadi 303,000. Jana tulichanga 303,000. Nilikuwa naambia watu wachange juu ya maybe tuwalipie rent ya one year. But after tumepata hiyo pesa watu wakasema that Obidan aje, mbona hiyo pesa tusiwabaie nyumba ama tuwabaie shamba. So first of all, thanks so much kwa Obidan Dela team Obidan. Mi nashukuru sana mafans wangu wote ambao anytime nikisema mtu asaidiwe, wao mnakuja mnasaidia sana. Najua tukikuwa na Obidan kama wakumi kwa hii TikTok, tunaweza enda mbali sana, tunaweza enda mbali sana. So mimi sijakataa wabaiwe nyumba ama shamba, ni we need to have a plan. So inafaa tujaribu, kama jana mlichanga hiyo 300,000 yenye mimi sikuwa natarajia, ni kwa sababu tukisema tunataka 3 million we can get hata kama in one week.
Obidan.
So maybe kama ni siku ya fundraising, we need to sit down tufanye posters to mobilize and then tufanye kama ni siku ya fundraising tujue tutaanzaje.
Obidan.
Yeah.
Okay, niko na concern.
Yeah.
As much as tunataka kuwanunulia shamba na kujenga, this is a thing yenye si must haiwezi take one week because ukinunua shamba, ukinunua hiyo nyumba, lazima ufanyie investigation, hii nyumba ni ya nani, like ujue kama it's like iko allowed,
Wow. Thanks so much, good man. Thanks so much, good man.
unaelewa kuuzwa. Tusiende sasa tu rush kununua nyumba haraka ati ndo wa move in haraka, and then at the end of the day tubaki kuwa ati na makesi. Another thing, history ya ati Brian abaki na watoto wa mama watu, any sisters na brother ya mamake. I feel tutakuwa tukiburden huyu kijana. Huyu kijana bado haja heal and we ain't sure ata heal after how long. Hatujui ata heal after years ama after months. Me I feel acha tu kwanza sahii the burden yenye tu anafaa kuwa nayo ni ya sister yake. Acha tu kwanza wapambane na sister yake. And as a matter of fact, assume today Milly wa Doc alikuwa amebeba watoto wake wakaenda majuu, au watoto wao wangefanyiwa nini? Sijui kama mnaniget, ama baba ya Sheila aamue Brian waende na yeye majuu. What will the siblings do? Watakaa na watu wao. I think it's right kama familia, kama they really care for Brian and Sheila, acha wachukue watoto wengine wakae na wao.
Obidan.
Yeah.
Yes, so mi nilikuwa nasema atakaa Slick amechagua kukaa na hao watoto, pia masista zao wawasupport, si ati wanaachia watu wa TikTok tu na Brayo. Hao wengine pia wawasupport, wasiachie Slick majukumu yote.
Okay.
You guys,
Yeah, juu ni poa pia at least vile mnasema.
mimi sitawadanganya. Me I'll tell you the truth kwa sababu nilikuwa kwa ground.
Yeah.
Hawa watoto tuliwaita kwa mkutano tukawauliza kama wanataka kukaa na any of the sisters hapo. And let me tell you, hakuna mwenye alisema anataka kukaa na any of the sisters. So there is a reason as to why Milly aliwachukua. And because Slick ameamua kukaa nao, wacheni waende kwenye they are comfortable to be. Kwa sababu hata hao the sisters hakuna mwenye aliinua mkono akasema ati anataka kukaa nao. Hakuna, ni Slick peke yake alikubali. So let the kids waende wakae.
Yeah, wanaweza kaa na Slick but wanaweza support.
Waendeni tu wakae na Slick. Na kama watawasupport aje kama walikataa kuwachukua? That's a very simple question. Watawasupport aje kama walikataa kuwachukua? Hiyo ni mzigo yenye tumeachiwa sisi wote.
Dependent hayuko anymore. Hata watoto wake sasa wamekuwa dependent to us. So mkienda kwa kamiti mkuwe firm. You have to be firm now. You have to be firm. Ah, hiyo familia they were taking advantage of Milly.
Alafu Carol, unajua sasa, unajua Carol,
Wachukua hao watoto wengine wawili. Yes.
unajua sasa hao watoto tena ni sister, si eti hata ni watoto wa mahali, ni sister na wale wengine ni sister and brothers. Why can't mtu asiseme wacha nichukue sister yangu nikae naye rather than wakae na mtoto wa sister yao mwenye alipass?
Yes.
So unaona watoto wanapewa burden.
Yeah. Na Obidan, watu wa TikTok family wakianza kujua kuna mizigo ya familia ya kina Milly, ya Karin, si ya Brian na nani, watu wataanza kufunga mkono. Watu hawatachaga. So wacha tu watu wachaga wakijua wanachangia na Brian.
But I think what you can do, sisi tuliwapata wakiwa pamoja, mimi na feel si poa tuwatenganishe.
What happens ni tukisaidia Brian na Sheila, maybe hao wenyewe watakatua wao wenyewe. Juu tuliwapata wakiwa pamoja na sipo after Milly amekufa tuwatenganishe. Kama Milly alikuwa amesupport dada yake na the small kijana ambaye ameadopt, hao ni watu ambao wana upendo na ni watoto wadogo. Wakiwa wakubwa wataenda makwao, wataanza maisha yao. Kama tuliwapata ni watoto wa Milly na Milly mwenyewe alikubali kubeba hiyo mzigo. I think si poa after Milly amekufa. What you can do ni if Brian hayuko able, hata iandike mfanyikazi, hata kama ni mama fua, mtu wa kuwapikia, wakuwe na house manager mwenye maybe atakuwa anafua, maybe anawapikia, unaona, na mtoto aende shule.
Nani atalipa hao watu for long term? Obinna anaangalia long term, long term.
Of course Brian anatafutiwa job. Of course Brian atakuwa na kazi na Brian asipo Brian pia si of course
Lakini Brian atakuwa na familia yake in future. Si uangalie kitu yenye inakuwa in future, kitu once and for all. Brian is growing up. Atakuwa na bibi hapo na watoto.
watagrow wataenda.
Ataanza eh?
Obi,
Eh.
ama tufanye hivi.
Niaje?
Wanasema nisikize ground.
Okay, Obidan, niko na suggestion. Mambo kwanza.
Hata nisikize ground.
Hey, Obidan.
Eh, Obinna nisikiza ground bwana. Hey.
Obidan, nimetumwa hapa nikuambie kitu.
Ni vizuri Obda, ni vizuri kusikiza ground eh?
Hata nisikize ground nasema aje.
Ni vizuri kusikiza ground mtu wangu.
Eh?
Waende kwa brothers, other brothers, the sisters.
Obidan, naambiwa nikuambie hao wengine wacha washughulikie na hao madada zake, na kama nikusaidia mdeal na Brian na Sheila. Na kitu kingine naambiwa wewe usikae hapo sana. Give them space. Wewe uende wacha wafanye mambo yao. Juu vitu vingine nafaa wafanye, wewe utawazuia kama vile ulifanya kwa Recho. Ni hiyo tu.
Yeah.
Obida,
Yeah.
kuna huyu madam anajiita Joy anasema mwa is one of my committee member. Huyu anajiita Joy anasema help me.
Ako wapi? Anajiita nani?
Anajiita tu Joy peke yake, unaweza mhelp by the way.
Okay.
Joy amevaa miwani hivi na shati ya white.
Nimemuona ya.
Ah, good, good.
Obidan, sasa
Mambo poa sana. Ama ni chapati na kemikali.
unaona hao watoi wa the sister, the anaitwa nani, the sister and the small brother.
Avocado bread.
Tuliwauliza, tulikuwa kwa committee, tukawaita tukawauliza kama wanataka kwenda kwa any of the sisters wenye walikuwa hapo, but hao wenyewe walisema hawataki kuachana, wanataka kukaa pamoja. So this is what we decided, because they were all schooling in Nakuru. Alafu Slick alisema atawachukua. This is what we decided. Tulisema the small sister and the brother waende wakae na Slick and then we support Slick na kulipa school fees, because the sister ako around form 3, so amebakisha mwaka mmoja amalize, and the small brother ako class 8. So tulisema waende wakae na Slick Nairobi, Slick awatafutie shule hata kama ni public school, then we support him na school fees, waende wakae na Slick Nairobi. And then Brian na Sheila wafanyiwe nini? Washughulikiwe Nakuru. Hivyo ndo walidecide. Cause hao wawili walisema hawataki kukaa na any of the sisters. Tuliwauliza kwa committee wachague, walisema wanataka kukaa tu pamoja wakiwa wawili. So Slick akajitokeza akasema atakaa nao Nairobi. So tukaamua wafanyiwe transfer from Nakuru to Nairobi na shule. So Slick tulimpea job, tukamwambia on Monday, which is tomorrow, aende aulize kama kuna shule yenye iko Nairobi ya public school yenye itafanya nini, itachukua hao watoto. And then we decide tumalizie kulipia huyo msichana mwenye alikuwa form 3, because alikuwa na school fees arrears tangu last year third term hajaenda shule. Tumlipie hiyo school fees ya third term, ahamishwe aende Nairobi akae na Slick. Slick akasema atakaa na hao wawili, so it makes sense. And then Brian na sister yake washughulikiwe Nakuru. But again, even if tunashughulikia Brian na Sheila, lazima tushughulikie pia hao watoi na school fees. Because Slick hawezi shughulikia hao watoto na school fees peke yake.
Yeah, that's a good idea at least.
That is what we agreed. Even that is what we agreed.
Yeah. Because again, Brian is 21 years old. Hatuwezi mpea hiyo majukumu ya kulipia watoto school fees na kukaa nao. And Slick is there. Slick ameonja maisha, anajua how life is. So wacha tu Slick aende akae na hao watoto, the sister and the brother, cause hawakukataa. Hao watoto wawili hawakukataa kukaa na Slick, walikubali. So tuliwauliza mbele hata hao masista wakubwa kama wataenda kukaa nao, walisema wanataka kukaa pamoja. So there's also a reason as to why Milly aliwachukua. And if they are comfortable kukaa na Slick, just let them waende wakae tu na Slick, cause hao wawili waliagree watakaa na nani? Na Slick. Yeah, Slick alikubali. Slick alikubali kukaa nao, but alisema kama it's good tutamsaidia kufanya nini, kulipa school fees, cause food na hizo vitu zingine at least anaweza jaribu, but school fees tu ndo alisema tumsaidie kulipa.
Okay, guys. Let's put up and share. We are here to share the thoughts. Good moods. Good morning. Good morning. Good morning. Thanks so much. Thanks so much. Good moods. So, guys, we are here to share the thoughts and tuko hapa hivi tunapeana mawazo so that whatever we say, that's what even tunaenda kufanya. So thanks so much, Good Moods, for the love. Thanks so much. Thanks so much. Thanks so much. So Joy,
Yeah.
thanks so much for the work ambayo mlifanya and for supporting. Pia sometimes pia kujitolea pia kufanya watu wengi waweza appreciate what you guys you did, na ningeomba at least mzidi kusupport whatever mnafanya. Thanks so much, Good Moods, for the love.
Yeah.
So nilikuwa naomba mimi jamii nilikuwa nafanya part yangu. Mimi nilisema nataka niwa support wapate rent ya one year, na jana at least watu wangu walichanga, tukawachangia 303,000 Team Obidan. So mimi nikasema that mimi nilikuwa nataka niwalipe rent ya one year, wajipange kutoka hapo na hiyo pesa. Unaona? So watu wakasema Bidandela, badala ya hiyo pesa walipe rent ya one year, hebu tubuy shamba ama tubuy nyumba. Mimi nikasema mimi nilifanya part yangu, mimi naweza achia hapo, pia wengine waendelee kutoka hapo. Unaona? So mimi nikasema hata mimi nilisijui mimi pia sitaki sorry mob. Pia sometimes when you try to support people, watu wanakuja na ideas mingi, people talk negative things. Me, I don't mind. Because mimi nilishafanya part yangu.
Yeah.
So watu wamesema Bidandela ni aje, hebu hawa watu wabaiwe ploti ama nyumba. So I don't know, maybe kama committee, if you guys you can handle from there.
Again, unajua tena hatuwezi sema ati tutawalipia nyumba one year wakae kwa the same house. That house is expensive. 50,000 per month. So I think it's best for them wahame next month because right now waezi hama saizi. Unajua saizi mwezi ishakimbia, tuko date 15. So they'll have to pay this month. But next month kama we have 15 days ndo mwezi ishe. Within 15 days tunaweza kuwa tumepata nyumba na ama that hiyo nyumba yenye wanasema they want to buy a ready made house, you can just get a ready made house. Nakuru ni plots ni cheap, si kama Nairobi na hizo town zingine. Nakuru ploti ni cheap. Hata huku Keratina tuinuane huku mwisho kwenye where I stay, plots they are very cheap, and also building a two bedroom house or a three bedroom house, it's easy and fast. But for now, wacha kwanza wahame, which is next month. Wacha wahame kwanza.
Na kuna vile committee wanaweza support pia at least maybe kama wale marafiki wa Milly, maybe tukifanya fundraising, maybe kama wanaweza come through.
Yeah, wanaweza enda waongee nao tusikie. So utakuja leo? I think wana meet around 4 p.m.
Okay.
Obidan, Obidan,
Guys, let's put up, put up and share, put up and share, guys. Kama huja follow, follow back. Kama huja follow, follow.
Obidan,
Kama huja follow, follow back. This is my new account. This is my new account, guys. Naingia live sana na hii account.
Obidan. Man, me, I'm thinking according to me, unaona like okay, hawa watoto hawezi kaa kwa hiyo nyumba until tupate mahali na tuwajengee. Mi nilikuwa nafikiria kwanza wahame hiyo nyumba, waende nyumba iko a bit cheap kidogo, but very neat, tukitafutanga namna ya venye tutawajengea kwao, ama maybe kama mmeamua kununua nyumba ni sawa, but for the time being kwanza hiyo do yenye lilipo ya rent kwanza wakalie hiyo hiyo hadi iishe, alafu from there tunaweza watafutia place wanaweza kaa for the time being, like nyumba cheap, tukifikirianga venye tutawajengea. I think it makes sense.
Thank you guys for the follow. Wala mmetuma gift. Thank you so much for the gifts. Hizo gift naona buy nazo bundles hapa. Mkituma hizo roses, money gun, handouts, ndio tunabuy nazo bundles. Anyway, tuko hapa kushare ideas, tuko hapa kushare ideas. No one is perfect, but najua tukiongea tusikize ground pia tunajua the way forward. Unaona? But mwana majority of the people wanasema Obidandela baki huko wasaidie tu wabae chumba. Najua mimi pia hii kitu likama nini idea ya new watu mmeleta. Na of course lazima tuone if you guys are able ama mko willing to support, well and good. Already Brayo alifanya kazi poa sana. All contribution ilikuwa inaenda through Brayo's number na alifanya kazi poa, everything ilienda vizuri. Unaona? So there's no way anywhere that anybody anatumiwa pesa yenye ipitie kwa Brayo, na Brayo ndo alihandle budget yote ya mazishi na kila mtu amelipwa. Sijasikia kuna mtu wa kulipwa, sijasikia kuna mtu wa kulipwa. Brayo alihandle hiyo kazi poa sana. So ni as a TikTok family, we are a very big family, na maybe leo ni mimi, kesho ni wewe, na najua Milly pia ni mtu ambaye maybe alikuwa na aliwa, of course in one or another Milly pia alikuwa na entertain na tuko hapa kusupport. So watu wengi wanasema that washughulikiwa wapate nyumba ama shamba. So if you are joining us right now, we are discussing about Milly Wadok welfare, na nimesema that wanafaa kuhama. Najua ile nyumba wanaishi saizi wanaishi nyumba ya 50,000 na we cannot be able to pay for them rent ya 50K. So mimi jana nikienda nilikuwa na ile 33,000 ambayo nilikuwa tumechangishia pastor on my platform, pastor akuje mazishi, but pastor hakuweza kufika. Ule Pastor Chilobo ni ule ambaye aliimba ngoma inaitwa Niambie, wimbo ambao Milly alikuwa anapenda sana na Milly alitumia wimbo ikaenda viral. So yesterday when I was going to hand over the money to Brian, watu wakasema Daniela ingia live tu support hiyo do. Na jana tukaingia tukasupport hiyo do from 33,000 tukachanga hadi 303,000. Jana tulichanga 303,000. Nilikuwa naambia watu wachange juu ya maybe tuwalipie rent ya one year. But after tumepata hiyo pesa watu wakasema that Obidani aje, mbona hiyo pesa tusiwabaie nyumba ama tuwabaie shamba. So first of all, thanks so much kwa Obidandela team Obidan. Mi nashukuru sana mafans wangu wote ambao anytime nikisema mtu asaidiwe huwa mnakuja mnasaidia sana. Najua tukikuwa na Obidan kama wakumi kwa hii TikTok, tunaweza enda mbali sana, tunaweza enda mbali sana. So mimi sijakataa wabaiwe nyumba ama shamba, ni we need to have a plan. So inafaa tujaribu, kama jana mlichanga hiyo 300,000 yenye mimi sikuwa natarajia, ni kwa sababu tukisema tunataka 3 million we can get hata kama in one week.
Obidan.
So maybe kama ni siku ya fundraising, we need to sit down tufanye posters to mobilize and then tufanye kama ni siku ya fundraising tujue tutaanzaje.
Obidan.
Yeah.
Okay, niko na concern.
Yeah.
As much as tunataka kuwanunulia shamba na kujenga, this is a thing yenye si must haiwezi take one week because ukinunua shamba, ukinunua hiyo nyumba, lazima ufanyie investigation, hii nyumba ni ya nani, like ujue kama it's like iko right,
Wow. Thanks so much, good mood. Thanks so much, good mood.
unaelewa kuuzwa. Tusiende sasa tu rush kununua nyumba haraka ati ndo wa move in haraka, and then at the end of the day tubaki kuwa ati na makesi. Another thing, history ya ati Brian abaki na watoto wa mama watu, any sisters na brother ya mamake. I feel tutakuwa tukiburden huyu kijana. Huyu kijana bado haja heal and we ain't sure ata heal after how long. Hatujui ata heal after years ama after months. Me I feel acha tu kwanza sahii the burden yenye tu anafaa kuwa nayo ni ya sister yake. Acha tu kwanza wapambane na sister yake. And as a matter of fact, assume today Milly Wadok alikuwa amebeba watoto wake wakaenda majuu, au watoto wao wangefanyiwa nini? Sijui kama mnaniget, ama baba ya Sheila aamue Brian waende na yeye majuu. What will the siblings do? Watakaa na watu wao. I think it's right kama familia, kama they really care for Brian and Sheila, acha wachukue watoto wengine wakae na wao.
Obidan.
Yeah.
Yes, so mi nilikuwa nasema atakaa Slick amechagua kukaa na hao watoto, pia masista zao wawasupport, si ati wanaachia watu wa TikTok tu na Brayo. Hao wengine pia wawasupport, wasiachie Slick majukumu yote.
Okay.
You guys,
Yeah, juu ni poa pia at least vile mnasema.
mimi sitawadanganya. Me, I'll tell you the truth kwa sababu nilikuwa kwa ground.
Yeah.
Hawa watoto tuliwaita kwa mkutano tukawauliza kama wanataka kukaa na any of the sisters hapo. And let me tell you, hakuna mwenye alisema anataka kukaa na any of the sisters. So there is a reason as to why Milly aliwachukua. And because Slick ameamua kukaa nao, wacheni waende kwenye they are comfortable to be. Kwa sababu hata hao the sisters, hakuna mwenye aliinua mkono akasema ati anataka kukaa nao. Hakuna, ni Slick peke yake alikubali. So let the kids waende wakae.
Yeah, wanaweza kaa na Slick but wanaweza support.
Waendeni tu wakae na Slick. Na kama watawasupport aje kama walikataa kuwachukua? That's a very simple question. Watawasupport aje kama walikataa kuwachukua? Hiyo ni mzigo yenye tumeachiwa sisi wote.
Yeah, okay.
So as much as we are taking care of Brian and Sheila, hawa pia ni watoto wenye walikuwa wanakaa na Milly and Slick amekubali kukaa nao.
Hao watoto okay.
Wacheni tu support Slick awasomeshe shule. Slick amekubali kukaa nao.
Yeah,
Wacheni nao the sisters. Juu hakuna mwenye aliinua mkono akasema tena atawachukua. Hata ile tu ya huruma enye atasema tu wacheni mimi juu watoto wamebaki hivyo, wacheni mimi niwachukue. And the sisters are big enough, they are married, wako na familia. Kama walikataa, wacheni nani Slick akae nao. The sisters walikataa. Pia ni alarming. It's alarming also. So wacheneni na the sisters, tuwaeke out of our minds. Tusiseme ati watawasaidia, cause hiyo mkutano venye ilikuwa hao wenyewe wakuongea anything. Slick peke yake ndo alisema atawashughulikia. So as much as we are supporting Brian and Sheila, let's also support Slick na hao watoto wao wengine wadogo. The sisters hapo ni kama walioga mkono.
wote tu Slick aende na hao watoto tutamsupport mahali tutaweza.
Yeah.
Wacha tu aende akae na wao. Unajua kama sisters walikataa na unaona Milly alikuwa anaishi na wao na pia wengine walikataa hawezi wachukua, Siriki akabeba mkono, wacha tu Siriki aende akae na wao, tutamsupport mahali tutaweza.
Joy,
Alafu again wenye wanasema ati tunawatenganisha, again saizi itabidi tu wakubali kuwatenganisha kwa sababu of all the family members, those kids were comfortable staying with Slick.
Joy, Joy,
And that's the only place penye tunaweza wapeleka cause they are very comfortable kukaa na Slick. And also Slick mwenyewe anawajua, anawaelewa kwa sababu pia yeye he was close to Milly. So I think that's the best place those kids can stay.
Joy.
Please.
Sawa, Joy, point of correction. Hakuna family yenye like hakuna ma sister walikataa kukaa na wao, ni watoto ndio walichoose kukaa na Slick.
Yeah.
Si eti ni anti,
Hata kama walichoose, Tish, the sisters were there. If they wanted to stay with those kids, wangeinua mkono na waseme before hata tujawauliza. Before hata tujawauliza, let me tell you, this is my family member. Huyu ni dada yangu na huyu ni ndugu yangu.
si tulikuwa hapo na wewe.
Sitangoja komiti iniulize ati nani atachukua mtoto. No, lazima niongee kwanza niseme hapana, Milly ameenda, ndakaa nao watoto. Wangesema na wangesema, si wangengoja watoto wachague. And also there's a reason as to why the kids hataki kukaa nao. There's also a reason, Tish. So wacha waende kwenye wako comfortable. If they are comfortable staying with
Yeah, ni watoto ndo walisema, watoto ndo walichoose wenye wataka kukaa na wao.
Tish, you are not getting me. Tish, you are not getting me.
Yeah. Si watu wote wanaweza kubali wapewe majukumu, si wote, si wote wanaweza kubali.
Okay.
Tu kama Siriki alikubali, waja tu waende na watoto, hakuna shida, atasapotiwa na watoto
Yeah. The kids wenyewe walikubali.
Yeah, iko sawa, iko sawa.
And let me tell you, kama mimi ni sister mkubwa,
ya Tish. Si wasichana wote tunaweza kubali watoto, si wote tuko na roho kama ya Milly.
yeah, mimi ni Tish, wacha nikuelezee ndo nielewe.
Haya, hawa wasichana, they are big sisters. Slick ni kijana, ni small brother. Mimi ningekuwa the big sisters, ningesimama niseme siwezi kubali brother yangu aende ateseke na hao watoto Nairobi and I'm staying in Nakuru and they are schooling in Nakuru. Ningesimama niseme I'll take full responsibility of them. But hakuna mwenye alisema until tukauliza the kids where they are comfortable staying, wakasema watakaa na Slick. They have a reason as to why hawakuchagua the big sisters, walichagua Slick. So na kama wasichana hawakuongea, Slick mwenyewe ndo alisema ni sawa, mimi I'll stay with the kids. Please, wacheni tu Slick aende akae na hao watoto. Tusiforce hao the sisters to take care of the kids.
Guys, ni maono tu, ni maono guys, hatuna vita na discussing maybe how we can support. So kama hujafollow, please follow back. Follow back, tap and share, follow back, tap and share. Kama ni maono guys. Tap and share. Justo? We are trying kusikiza ground. Mmesema tusikize ground.
Obida.
Miss Mambo.
Oh, mi naona aje,
Eh?
naonelea wanafaa kukaa Nakuru. Maisha ya Nakuru ni cheaper kuliko Nairobi.
Amamshi Kadhi Kelsey wale ambao hawajaongea. Sasha?
Mi maoni yangu nilikuwa naona tu venye wamekubali Slick akae nao, wako na reason yao, so tuheshimu maamuzi yao, wakae na Slick. But sasa hapa kwa kusupport watoto ndio tuangalie, at least watu wanaweza come through wasupport hao watoto through Slick. Then mambo ya kujenga itakuwa ni ikuwe baadaye after wame relocate kwa hiyo place yenye wako. That is the only thing.
Okay.
Ukileta Slick hapa yeye mwenyewe ajiongelele. Obida.
Yeah.
Tulete Slick mwenyewe hapa akuja ajiongelelee.
I think leo nimesikia
Ndo labda sasa kama ni vitu za
kuna committee wanavunja committee leo. Hata walikuwa wameniinvite hiyo meeting niende.
Aha.
So mimi hata nilikuwa na parking. Mimi hata nilikuwa narudi by then.
Nilikuwa napanga kurudi saa hizi hata. So but mwenye hiyo meeting.
Oh.
So ndo najaribu kuona kama ndaenda ama siko. I'm trying to see if maybe I'll go. The meeting iko saa 10, hizi saa ngapi? Mimi
Nani?
nilikuwa nafaa nirudi by the way. Pia mimi sijakuwa job wiki mzima. Maana tumekuwa kushughulikia mili.
Wa? Na sasa ukirudi watoto watabaki na nani?
Sasa sijui komiti wanapanga aje.
Ha? Siliacha tena ule
Ama ni wache wapange watatuambia. Anto mambo
Ha?
Vijakaje?
kwa karibu.
Asante. I think kununua nyumba ndo iko better. Pia kuchange environment ni mzuri, watoke hata Nakuru waende place ingine.
Na Sheila hajamaliza shule.
But you know Slick job yake ni Nairobi pia. Mnakumbuka pia Slick job yake mostly Nairobi. Yeah, so maybe pia hizi sacrifice hivyo ahame na yeye ni content creator na depend kupata do Nairobi akuje Nakuru.
Me I think hiyo kununua nyumba ndo better.
I think hao ni better wahame waende kwa Slick. Huh?
Kununua hiyo nyumba ndo better kuliko kujenga. Kujenga sahii ni expensive sana.
Na Sheila shule sasa.
Oh,
Yeah, sasa maybe sasa akishamaliza wanaweza ama from Nairobi, but for now wakae tu Nairobi hadi, sorry, wakae hadi Nakuru hadi amalize shule. Ndio anakuja kumaliza.
okay.